Mawia waku koma unene kwitũ ndũkew'e ndeto sya.
Amesema usitoke.
Masinga oye! Wiper, Wiper, Wiper! Wiper, Wiper, Wiper! Wiper, Wiper! Wiper, Wiper! Haya basi. Tuendelee, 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 tuendelee.
Haya. Thank you. Thank you. Masinga hoye. Hey, Masinga mwogo. Andu maitu mwogo. No mutwiye. Ndia mwiye na kwata nyamumbia nenyu mumezie nzele. Alama kwa zetu mezie nzele kwako. Basi leo ni leo. Tumefika Masinga. Lakini tuna safari ndefu mpaka Machakos. Tuingie Machakos, tukitoka hapa taenda Matuu, tuende Mbiuni kwa Wayua tukaambiwa nyochei kila keke wanywa cha Mbiuni, na tauma pa tuende makutano mamwala, alafu tupande tuende Kangundo na tuilika Machakos saa 10. Lakini ndio natuambia ba Masinga. Nyinyi watu wa Masinga ni watu wa ajabu. Kwa hivyo tunasema asante kwa gavana Wavinya, deputy governor wake Mwangangi, na ile timu imetutangulia, tuwapigie makofi. Nendao dhiba yake zone baba kwa jukwaa, lakini wangaunga mavuno ebaluke. Nondu babe wamemaite monota bishop na umeangi bumba samange tona na mwonga mwonga. Sawa. Na poleni sana watu wa Masinga. Inye mwezi tunatiwe ni chairman Mangeli. Ndai kanzala alama ese Mangeli koko yulu. Koni na manie kikuu cha Mangeli naona mwe mathikoni. Kwa tunasema poleni sana, alikuwa rafiki yangu. Na dabe dhina mususu ngavana ndegewe dhinosu muzi wa Mangeli siana ikomete na anza. Yeah? Kwa hivyo tumekuja leo na wenzangu, pengine gavana atukaribishe kwa neno moja alafu tuendelee. Aha.
Microphone.
Baitu mwasea. Mwasea ingi.
They were supposed to.
Wiper! Wiper! Andu ma Masinga banga inamwathime. Yani mwitulete ya down. Mwecheo. Mwende tiwa. Asante na inamwathime chose nitumikie na yasa kwila chosumbe. Cho lazima tungama itina ya mwana witu. Nitũkũngama itina ya mwana witu. Ekai ni mothi mutonye kendo. Nowe na nowe na nowe. Ni mwambelewa indi. Ni mwambelewa. Keke kio tunena. Nowe na no chao. Tiketikilie andu ala nokosaliti chama cha Wiper Masako. Niwetikile andu ala mosaliti chama. Niwetikile asaliti. Asaliti wote tufagie ama tusifagie? Tufagie asaliti ama tusifagie? Tuyo tutasaliti wote. Tungame na chama cha chao. Tisawa. Na hapana kikio mwese. Na waiyeta. Waiyeta. Waiyeta mama kana waiyo.
Thank you.
Kale cha nguno ba. Kale cha nguno ba. Asante bantu kaini mwendete.
Thank you.
Ninukite from next week nukita kuona nenyuko.
Thank you. Basi tuko na wageni wengi. Nitaanza na wale ni wengi sana. Siwezi nikatambua wote. Naona hapa MCAs, gavana ungetaja hawa, you could have mentioned their names, you know the MCAs.
Yes.
And then I take it over from there.
Okay.
MCAs.
Okay. Tuko na
Eh?
MCA Ndaka.
Makofi kwake.
Ngalani, tuko na engineer wa Ndindini Mugesia Mwindi wa Mugesia Mwonga wa Masinga Central.
Ehe.
DS Deputy Speaker wa County Assembly ya Masako Ekalakala, tena Catherine nominated na Wiper.
Catherine, kwotuko kwenyewe.
Catherine Cheo bao na Ketiwo na tena Anastasia Mutevu na tena Karo wa Musembi.
Thank you.
Si sawa?
Ona inaona waiya weze weka ngutabi.
Na tena Kitetu,
Kiteteva.
MCA wa Ikombe na tena Ndi nominated by Wiper.
Thank you. Wa ethia ngoma bano, thank you.
Na tena Faria, tuko na Faria.
Ethia ngoma. Faria, huyo ni Waria. Ako wapi Waria?
Faria tuko na yeye.
Ako wapi? Ako hapo? Ehe.
Na niko na mawaziri wangu, niko na waziri Nganga, niko na waziri Kuyu, niko na waziri Rita, niko na waziri wangu Bishop, and of course yours truly, my deputy governor, niko na yeye.
Okay.
Si sawa?
Thank you. Na kwa nena wakwa mabaya. Waiya wakwa.
Na lo, waziri wa lo.
No mwezi. Aye oye, wele tu waziri yako. We mwitu abilibu amanando atwaito ku.
Na
Utamonengie mwitu kumakaningo ikunange makofi. And I hope mwende uzuri mwitu wetu. Now kuna wale leaders, I wish mnaweza mkatoka hapo ndio senator akuja hapo tafadhali. I think they have done that. Tuwapigie makofi.
we have kina cha.
Senator aende aonekane kule. Ameona Mheshimiwa Charles Kilonzo. Aya ya ya ya. Ninaona kiathi kiini kia vyangwate lwethewa ni Charles. Kunange Charles makofi. Namwona Mheshimiwa Mbai. Mwana Mbai. Ikia vyangwatelo. Asante sana umilayome. Uyetu angengele kumangaliko yesia ngengele mundu wakwa munozu no yetu amusiokoa kala aungamite senator. Thank you so much. I will allow, of course, hapo kuna Mheshimiwa Kibasu kuma ngalikosia uziumite kwa zatwiva Kibasu mete Mboni, mjumbe wa Mboni wa Wiper. Makofi kwake. I wanted MCAs to also give way.
Pale kuna wakili hodari, kijana yangu anaitwa Ndengwa Njiru. Kuma Kirinyaga, kutoka Kirinyaga na very active member of the party. Babe na Kitute kuma Kitui East. Nikitaja mnatoka tu, nikitaja mnatoka. Because aspirants, inueni mikono wale aspirants wako hapo. Those are aspirants. Tuwapigie makofi. We had allowed aspirants muongee kabla tuje nundu tena safari ya bahasa. I'm going to allow mheshimiwa pale kuna mama anaitwa Jane Kihara. Huyu atawasalimia dakika moja, mjumbe wa Naivasha. Imuona kebele imo kwenu cha. Ele mamumie Naivasha kama Masinga imo kwenu kia mweko ino chai. Mama Jane, alafu Mheshimiwa Kamene Kasembe. Alafu Senator Kaba Mama, si ndio huyo? Agnes Kavindu, 1 minute, 1 minute. Dr. Makali Mulu, mjumbe wa Kitui Central. Timu imekuja kali. Na Senator Wambua, Senator wa Kitui ndio huyo. I can also see my brother Omingo Magara is a party leader wa PDP. Ametoka Kisii. Aha, hapa kuna Mheshimiwa Robert Mbui, mjumbe wa Kathiani, Nzuku ya Jeno Mulinge. Hapa kuna senator anaitwa Orwoba, ametoka Kisii, ameandika nimekuheshimu lakini sikuogopi. Hashtag huyo. Aha, so I think Senator Kavindu apatiwe microphone 1 minute. Kuna executive director Bwana Milai wa chama hapo. Thank you. Wale maaspirant wengine ome tukasonga tusonge tembe.
Baitu mwaseo mwaseo yingi ndikwona nimukieneza andu maitu ma Masinga mwathimo muno ni nundu wa kuka ndikwanza ni mwisi nthini yo ivinda yitu nekula ni yitu na tuikwenda ngui tuikwenda chau tuikwenda ngui na mundu ula ukwete ngui ndine inake vyu tiwo Gen Z mupo Gen Z mupo.
Hey.
Haya, hapa tutaki mchezo Gen Z, tuendai Kalonzo na muleta kura ni mwewe baitu mweze kura mko kadi kabisa, na siku ya mjitokeze kwa wingi kabisa.
Wangapi wako kadi? Wangapi wako kadi? Thank you. Thank you.
Asanteni, na wale wako kule nyumbani pia mwende muambie wawe kadi,
Patia Mama Jane basi hapo.
ndio siku hiyo tufanye hivyo, si ndio? Na waja mwenda anania na mbaito.
Thank you.
Haya.
Haya, thank you. Mheshimiwa Jane Kihara, mjumbe wa Naivasha.
Andu a Masinga mwiyaseo mwiyaseo ingi harambee harambee twasia ou kwetu one term.
Haya.
Youth mpo mpo Masinga mko nyuma ya Kalonzo Musyoka kabisa kabisa. Lazima tusukume hii gurudumu ya uongo ya Kasongo mpaka aende nyumbani, si ndio? Na muanze kura. Your Excellency, ni mweze ekalakala ekalakala baune kitheka ni mweze kwa Iganzo hapo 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 ndio na shamba yetu.
Asante.
Kwa hivyo mimi ni wa hapa, nitakuja kupigia His Excellency Kalonzo Musyoka campaign, lakini lazima Ruto aende nyumbani. Wangeni wameamua
Thank you.
kule kwetu, tumeamua tunafuata Rigathi Gachagua, washikane na Kalonzo Musyoka na washikane na Matiang'i, washikane na Martha Karua, washikane na Justin Muturi mpaka hii munyama tupeleke nyumbani.
Thank you.
Tumeamua hivyo. Asante sana.
Thank you. Mheshimiwa Kamene, because you are at home, atukaribishie Makali Mulu dakika moja. Thank you.
Mbaitu inegua mwiaseo nakwa nina utanu mwingi nikwana Masinga mwikala mwi gangari umuthi uti naeni naeni timo memba kimbeu Nienda mulilikania kindu kimwe. Ningwiwa ve matapeli meuka kuu. Muke waimwete card ID number. Anga watu wa kosi ya agriculture. No ye kalanga. Uyona wewa luwe chairman wa UDA ngalino yenu. Ambieni huyo shaitani ashindwe.
Well done.
Muiketikile. Na ende ina report nundu eti usukuma na IEBC ona kawe sine political parties matutavye training situngiwe ngewa ya kuregister andu kura ata etikile lei pyu na tiyeme aba Wiper mboni yela tendene ya Wiper eka ndo mama na tendene wa Wiper.
Thank you.
Asanteni sana. Bane na Mheshimiwa Makali Mulu mwenyewe.
Yeah, thank you.
Asante sana karibu.
Thank you. It will be 1 minute, 1 minute, 1 minute. Dr. Makali, safari ni ndefu.
Andu mama Masinga mweyaseo tanenge one time ni mweza sawa. Harambee!
One term.
Harambee! Kasongo nukwinuka kana kwinuka? Kasongo nukwinuka kana kwinuka? Baba andu ma boda boda, andu ma boda boda aisha alikake belani watakuwa wanaoni matatu. Nimuonie matatu. Pepe siasa kwa akasema akiwa rais watakuwa na supermarkets. Mliona supermarket? Kasongo aenda asiende? Kasongo aenda asiende?
Thank you.
Asante sana.
Thank you. Senator Robert, 1 minute. Ametoka mbali, Kisii ni mbali.
Harambee! Harambee! Mimi leo niko na message moja tu kwenu. Huko Kisii tumefunga kabisa, ni Jubilee. Kwa hivyo hapa pia nasikia mmefunga kabisa kabisa, si ndio?
Kuna Wiper pia.
Ama pia Jubilee tukuje hapa. Kwa hivyo hapa mmefunga na Wiper. Na mmesema Kaongo lazima aende nyumbani. Na mmesema mnamheshimu lakini hamumuogopi, si ndio?
Thank you. Thank you.
Mnamheshimu lakini bas.
Thank you. Thank you. Kuna yule msichana anataka kuwa MP. Is that Bori? Bosibori? No, it's another one. Anataka county women rep. Asante. Aspirant wako huko. Mheshimiwa Mbui, funga hiyo kituo. Kuna kijana Gen Z anaitwa Kamau kutoka Limuru. Ndio huyo. Ehe. Kuna mwingine ametoka mbali. Funga hicho kipindi, wengine wataongea mbele.
Harambee! Nye nienda mubundisya ngethi ya chama kitu. Chama kitu cha Wiper, yuketwa Wiper Patriotic Front, WPF. Ayeketa wata WPF. Na sa WPF mombie Komboa Kenya. WPF.
Komboa Kenya.
WPF.
Komboa Kenya.
Timu ya kukomboa Kenya yeva. Timu ya kukomboa Kenya yeva. Twenda ukomboa Kenya tumine ubungo tiwo.
Thank you.
Tumine maundu mao mina ciana citũ tiwo na tuyike andu mbeca chao.
Mheshimiwa Mwafrika, karibia mbele onekane tu.
Asante.
Senator Wambua, 1 minute tafadhali. Mheshimiwa Mwafrika, mjumbe wa Kasarani, nimemwona hapa.
Masinga eh! Nyinyi Masinga mko chonjo kweli? Mko chonjo? Mko tayari kukomboa Kenya? Mumeona Kalonzo? Mumemwona? Simusalimie yeye basi. Nimwatana kuona mubese. Mwana wa muzumbe. Enye mwitare mutu wa uzumbene. Akwatane na mundu kwitwa Riggy G. Na ikwatana na Matiang'i. Na Wamalwa. Na Muturi. Na andu ala angi onthe. Mathi State House. Kwa hiyo mwasya Ruto ni one term.
Thank you.
Masinga mnasema Ruto ni ati mnasemaje?
One term. One term. Thank you.
Mnasemaje?
One term.
Asante sana.
Mheshimiwa Mwafrika, inua mkono, ametoka mbali. What is the constituency again? Roysambu. Hey. Oe, na huyo kijana MCA kutoka Mwiki, andumaitolame kala I love you anze MCA wake. Thank you so much. Sasa nitapinduka pande hii. Hiyo timu anze kujipanga tuwakute matu mwonga. Sabaleni. Tusonge mbele. Tusonge mbele. Sasa nitamwalika rafiki yangu moja anaitwa Senator Lenny Kivuti. Ako wapi Lenny?
Ni party leader wa chama cha Bus. Aseme jambo Leni wakilanilia wa Masinga ndo afika Embu. Iko kwa Leni. Kwa hivyo these are your neighbors. 1 minute, mheshimiwa.
Mbaitũ andu a Masinga mwĩ aseo, mwĩ aseo ĩngĩ, tamunia kura ya Kalonzo. Ni one term. Hata hapa ni one term. Na Embu tumesema ni one term.
Embu na Mbeo mbele ni one term.
Na tuivuva wa Kalonzo. Tigwa ni na wega.
Thank you so much, Lenny. Nitamuita ndugu yangu mwingine jirani hapa, lakini akiwa hapa ako nyumbani, anaongea Kikamba mzuri hata kunishinda. Mheshimiwa Justin Bedan Muturi alikuwa spika, alikuwa waziri, alikuwa mkuu wa sheria. Huyu jamaa anaweza kuongoza dunia, sio Kenya peke yake. Thank you.
Baito mwĩ aseo. Mwĩ aseo ĩngĩ. Vaa Masinga mwasya ata? Ate? O. Ata? Ketwa King'ei? Eh? Kaketwa Kipchirchir. Vaa Masinga mwasya ni one term. Hebu nisikie. Harambee! Harambee! Haya. Mimi nafurahi kwa sababu nimekaa muda mrefu kabla sijakutana na ndugu zangu ambao tunaweza nena lugha moja. Kwa sababu huyu ndugu yangu mkubwa Stephen Kalonzo Musyoka amenipeleka upande ule mwingine. Huyu sasa nimekuwa sijaongea na wale ndugu zangu wako karibu hapa.
Hiyo ndio nyewe hapa Masinga nende. Monday.
Sasa mimi
Nitamleta hapa anunue mbuzi, sio?
Sasa mimi nataka kusema kitu kimoja tu. Ni lazima kama tumekubaliana kwamba William Kipchirchir Arap Ruto ni one term. Na huyu ndugu yangu kila wakati anatuambia kwa sababu Ruto alisema watoto wetu wapigwe risasi mguu, na sisi hapa Masinga na vaa kwetu mbele twasya ona ithyĩ tũmũkũne risasi ũmwe.
Risasi kĩmwe kĩeleveni.
So ndio tuweze kufanya hiyo, ni lazima tuwe kila mmoja wetu ako na ile bunduki inaitwa voters card. Eh? Sasa Gen Z mko kadi kweli? Eh? Na tuchunge. Tuchunge. Juzi nimeona pale Mombasa kijana anaitwa Morris Kioko, 27 years old, ameenda kujiandikisha mara ya kwanza, hajachukua kura tena, akaambiwa ati aliandikwa na IEBC tangu mwaka wa 2013. Mmeona wakati nasema Kasongo ni mwizi, mnaona ni mwizi. Ukora yake imeanza kule nyuma kabisa, kuiba mashamba, kuiba pesa ya SHA. Ama SHA inafanya kazi hapa kweli? Mambo ya capitation ya shule ni kukula na pora, kupora, kupora, kupora. Sasa unasikia mtu ambaye hajaandikishwa hata siku moja anaenda kuchukua kura, anaambiwa wewe hakuna haja, wewe uliandikwa mwaka wa 2013. Si tumeonyesha kwamba hiyo ni kwamba watu wa IEBC ni lazima tuwaulize, how safe is our data? Kwa sababu you cannot now keep telling us to register. Unaambia wengine walikuwa biometric haikuweko, and then a young man who has never registered finds himself in the voters register since 2013 when he was only 14 years. It means that we need a confirmation. And I would want to say from Masinga here The data commissioner must come clean. Tell us how safe is our data, because hiyo data ndio imechukuliwa na kampuni inaitwa Apiero, imeshikana na Safaricom, na ndio hao wameshikana na IEBC. This Apiero is operated from Dubai. So our information, our data information is being accessed by wakora wale wanaitwa Jose Camargo wenye wanarun kampuni inaitwa Smartmatic ambayo inatumiwa na IEBC. Na ndio sababu umeona juzi William Ruto ule, kwa sababu hana aibu hata kidogo, hata akiiba mchana anacheka. Na nimeona juzi jana akiongelesha MCA wa Nairobi, na nimeambia Wakenya miaka mingi, kile kitu mtaona William Ruto akisukumia kusukumia kwa nguvu sana, kama vile alisukuma mambo ya e-Citizen, mjue iko kitu anamulika hapo. Wizi, kwa sababu mtu ni jamaa is irretrievably corrupt. Na tuache hii kitu inaitwa corruption, ni wizi. Mnajua hivyo? Corruption ni wizi, ni kingei.
Nungei, nungei.
So ni lazima tuchunge yale ambao tunaambiwa na William Ruto ati wameregister SHA 32 million Kenyans. Hiyo information Ruto ndio amechukua through hiyo company inaitwa Apiero ya bibi yake David Ndii, ule chairman wa Presidential Council of Economic Advisors, wakiwa na ule chairman wa Safaricom anaitwa Adil Khawaja. Sasa ndio hao wanapeleka, they are operating our data information from Dubai. And that's why I'm calling on the Commissioner General of Data Protection to come out clean and tell Kenyans how safe is our data. Ndio wananchi wakichukua kura yetu hapa, tukiamua ati tunapiga kura, isikuwe tunapiga kura na mambo ingine inafanyika kule Dubai kupitia wakora kama hao. Mnanisikia watu wetu wa Masinga? Harambee!
One term.
Harambee!
One term.
Mungu awabariki.
Thank you. Kabla ya kumwalika rafiki mwingine anaitwa Matiang'i, kabla mbethukĩĩcie andũ maitũ. One minute niongee, ndugu yangu ameongea na Kenya na dunia nzima. Tukiwa hapa Masinga, nataka mjue safari ya kukomboa Kenya imeanza. Imeanzishwa na vijana Gen Z ambao Ruto alisema wapigwe risasi kwa miguu, wakafa. Kijana wa kwanza kukufa anaitwa Masai kutoka Kamodhanga, Ngalikone sia Masaku. Alikuwa wa kwanza, alipigwa risasi kwa miguu. Vijana wameumizwa. Tukiwa hapa Masinga, nataka niwaambie serikali hii dhalimu ambayo inajua siku zake zimebaki chache, kwamba hatutakubali jamaa azunguke akisema anaunganisha Kenya. Nataka nimwambie William Ruto, huku ukijigamba kwamba unaunganisha Kenya, nataka ujue from Masinga Wakenya wameungana wote kusema wewe ni one term. Wangapi wanasema jamani one term? Wangapi wanasema ni one term? Jambo la pili, nikiwa hapa Masinga, Kenya haitakubali utumie ulaghai kuamrisha viongozi kama Senator Osotsi ambaye nilimuona hospitali jana, anapigwa na magoons ambao wanajulikana. Nimeona wanasema wamepata ati wameshika maguni wawili watatu upande wa Kisumu, lakini yule guni mkubwa anaitwa Raymond Omolo, sababu yeye ndiye anawalipa hawa vijana waumize viongozi ili Kenya kusiwe na siasa ambazo ni za kuokoa nchi na kukomboa nchi. Kwa hivyo Masinga, hayo ndiyo maneno yangu mawili. Tweye mwembaitu nikisema Wiper nipatie komboa Kenya. Wiper! Nyinyi mko tayari kukomboa Kenya? Vijana mko tayari kuchukua kura? Zimebaki mwezi, walisema mwezi moja. Sasa imebaki maybe 3 weeks. Kama tunajua mtu ana kura, Tumtafute akimbizwe hata na pikipiki kama anaweza kusaidiwa, kwa sababu anasajili katika kila ward. Ward ya Bahati ya Masinga, itwa Masinga, Masimba, Masinga Central Ward. Hapa saa hii kura inachukuliwa hapa hapa. Kwa hivyo tusitoke hapa ambao tumekuja leo kabla ya kuchukua kura, wale ambao wana. Kumbukeni hii ni zone moja kutoka Tseikuru, soka Tseikuru, kuja Kase, kuja Masinga, iti zone yemwe. Na tunajua shida zetu zote. Ruto ndamanya thina ula twina wo. Thina ula ina wo munene ni ndongoi. Si utwawa kuthi State House. Maiko novisa na Ruto ni kana masonokia Kalonzo. Itu masonokia na itu. Itu masonokia. Andu onthe ala mathua nundu wa uthoosya Kalonzo batialo mei 10. Ethe andu ithua ya kwiana utatoka bure. Ala makwasya itu masomethia isomo. Na tuimesi itu matuta. Sasa Operation Fagia. Operation Fagia wasaliti. Fagia wasaliti. Si tunawajua? Yaani Kalonzo eva kuvi kwosa kivila kyo president. Na kivila kia andu ma Masinga mwake manza matuku masa. Yutu eva kuvi kwitekesi ukoni. Na mundu etu kiama navu. Itu thinake. Alakaza twivita na moko yolo. Asanteni, hayo ndio malikuwa mambo mawili matatu. Nitamkaribisha ndugu yangu kutoka maili nyingi nyingi, ambaye anajua mambo ya serikali sana. Anaitwa Fred Okengo Matiang'i. Ruto akiona Matiang'i anaanza kumtukana tu bure. Yaani huyu jamaa amepata na matusi. Lakini leo karibu sana Masinga, ndugu yangu.
Ndugu zangu na dada zangu wa Masinga, mweanseo, mweanseo inge. Nimekuja kilomita karibu 700 kutoka Kisii wiki 3 zilizopita.
Si unaona amekula ndizi vizuri?
Ngumi kikulandi we ni moja straight. Sasa tulikuwa na ndugu yangu huyu mkubwa kule Kisii na wa viongozi wote, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Justin Muturi na wengine, tulitembea pale, na kweli pale kwetu watu wameamua kwamba huyu jamaa ni one. Sasa wakati waliondoka pale, wakaniambia sasa wewe funga mizigo moja kwa moja uende mpaka Ukambani, usalimie ndugu yako mkubwa Kalonzo wa Musyoka, mufanye kazi pamoja na yeye ukomboe Kenya. Sasa nataka kuwauliza kwanza, watu wa Masinga, mnataka nifanye kazi na Kalonzo? Mimi nifanye kazi na huyu Kalonzo Musyoka? Hebu nionyeshe hivi. Haya, pia waliniambia nikuje kugundua huko hiyo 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 one term. Kwa hivyo nataka kuwauliza nyinyi, muko wapi nyinyi watu wa Masinga? Harambee! Nataka kuongea mambo mawili kwa sababu tuna safari ndefu. Ni waziri wa elimu na tulipanga kuiba. Sisi tukiamua tunataka kupanga mambo vile tunataka kupanga mambo, huwezi kuibia kura. Kwa hivyo huyo muungwana na wenzake waelewe, Wakenya sasa wako ngangari. Ama nyinyi Masinga mmelala, mtakubali kura yenu ibiwe? Hakuna. Wakati umefika wa kupanga mipango yake ya kuondoka na aondoke polepole. Jambo la pili, mimi niongee tu as a patriotic citizen wa nchi yetu. Ninashangaa sana na nataka kuambia wenzangu wale wako kwa serikali, nchi yetu inaelekea pabaya. Our country is sliding to chaos. Ukiona kiongozi ambaye amechaguliwa na wananchi kama Senator Osotsi akipigwa hadharani na wakora mchana kwa town, wewe mwananchi wa kawaida uko na usalama?
The first duty ya serikali yoyote ni kutoa usalama kwa wananchi wake, viongozi na wananchi sawasawa. Tunaelekea mahali mbaya, na wiki ijayo sisi wote viongozi wa upinzani tumeamua tutakuwa na mkutano wa kipekee kuzungumzia haya maneno, kwa sababu imefika wakati lazima tuchukue majukumu yetu kama viongozi, tueleze ulimwengu kwamba serikali hii yetu inataka kuleta uhasama katika nchi yetu ya Kenya. Wanataka tuwe kama Haiti na wale wengine kwa sababu wameshindwa na kazi. Lakini hatuwezi kukubali. Tunawaambia kama wameshindwa na kazi, kwa sababu wameshindwa na kazi, waondoke polepole. Sisi tuko tayari kufanya hiyo kazi. Wananchi, si mnajua tuko tayari kufanya hiyo kazi? Itatushinda? Nataka kusema hivi, sisi wote tuko hapa, we are ready to serve our country. Tuko tayari kutumikia nchi yetu ya Kenya. Waache kucheza na nchi yetu ya Kenya na usalama vile wanafanya. Eti watu wanaibiwa Nairobi City mchana, watu wanapigwa mchana. Sasa wameanza mambo ingine ya ukora ya kuvunja manyumba ya wafuasi wetu wale ambao wanatusaidia kwa kazi, wafuasi wa Kalonzo, wafuasi wengine waanze kuwatafuta kutisha watu. Hatuwezi kukubali maneno kama haya. Na yule ndugu yangu PS Omollo, nimwambie hivi. Kulikuwa na PS moja wa Interior jamani, alikuwa anaitwa Hezekiah Oyugi, mfupi kama yeye. Siku hizi hayuko hapa. Barabara ni hiyo, watu wasicheze. Usifikiri eti kwa sababu uko na madaraka kazi yako ni kutafuta wahuni, kupiga watu wale ambao hamkubaliani nao. Kenya is a modern country. Tuweke usalama wa nchi yetu, tuwe serikali kwa sababu tuna sheria, na wao pia waheshimu viongozi wa chama cha Wiper na presidential candidate wa chama cha Wiper. Kama kiongozi wa dini, kiongozi anaheshimu. This is primitive na hatuwezi kuendesha nchi namna hiyo. Na wajue hivi, hao wako ambao mnalipa wakimaliza kusumbua watu watarudi kwa manyumba yenu nyinyi wenyewe na watawapiga hata nyinyi, because you cannot manage a country in that kind of manner. Watilie mkazo haya maneno, na ninasema hivi, I am saying this boldly and courageously kwa sababu nimekuwa waziri wa usalama. Nchi inaanza na mchezo namna hii and then it degenerates, unaanza kuwa na shida kwa nchi. Uchaguzi unakuja, Wakenya wamepiga kura wakati mwingi, wako tayari kupiga kura na kila mahali tunaenda katika nchi ya Kenya. It is abundantly clear kwamba hawa maarufu wao wa siasa wamepoteza mapenzi kwa wananchi na wananchi wamechoka nao. Ama nyinyi hamjachoka nao? Mumechoka nao? Nionyeshe wale mmechoka na hawa. Hiyo timu ndio tuko. Nimalizie kwa kusema hivi. Nyinyi niwaulize hapa. Nyinyi SHA inafanya kazi hapa? Sisi wote Kalonzo na mimi tumekuwa mawaziri wa elimu. Ukifika wakati nchi kama hii yetu, eti watoto ya capitation haijaenda shule. Next month shule zitafunguliwa, watoto milioni 2 kutoka arid and semi-arid areas hawataenda shule. Kwa nini? Kwa sababu pesa ya school feeding 4.8 billion haiko. Alafu wakati huo Mheshimiwa Rais anapeleka viongozi wa wanawake State House, anawapea kila mtu shilingi 10,000. 12, 12,000 leaders, that's 120 million. Hiyo pesa ni ile ya watoto wetu. Hiyo pesa ni ile ya hospitali. Mnafikiri kweli tunataka nchi yetu iendelee kuporwa namna hii? Wananchi, tafadhali tusikize kama viongozi wenu. Tunafanya haya kwa sababu sisi kama nyinyi tunapenda nchi yetu na tunataka nchi yetu iendelee mbele. Tunataka kubadilisha nchi yetu. We are not playing games. Na huyu Kalonzo na wale viongozi wote tukae pamoja, sisi tuko tayari kutembea safari. Wangapi mtatuombea kwamba tukae pamoja na tuendeleze?
Well done.
Mungu na awabariki.
Thank you.
Asante.
Sasa nitamwalika rafiki mwingine alikuwa waziri kama Fred Matiang'i. Huyo alisimamia majeshi ya Kenya, alisimamia maji. Mtoto kutoka Ingo, Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
Masinga hoye! Hebu tusalimiane hewani, hewani, hewani.
Yai ni museo mavinda onde. Hapa ndio Masinga. Hebu tusalimiane tena hewani. Kwanza nataka ni confirm, hapa ndio kuna ile Masinga Dam. Tuwashukuru sana watu wa Masinga, sababu hiyo ni damu ya kihistoria. Hiyo inatoka Masinga Dam. Hey, hii lazima tutakula lunch hapa. Mimi nilikuwa waziri wa maji, na Kenya hii katika damu zote tulizokuwa nazo, damu ya kihistoria kabisa ni hii ya Masinga. Tukiwa na Mheshimiwa Uhuru alinituma hapa tuanzishe damu ya Thwake. Tukasema tujenge hapa Ukambani damu kubwa kama ya Masinga hapa, sababu Wakamba ni watu wa bidii. Wakamba wakiwa na maji, we can turn Ukambani into a bread basket of Kenya. Inawezekana, haiwezekani? Hiyo damu tulitengeza na Uhuru ikafika 80% tukitoka ofisini na huyu Matiang'i na mawaziri wenzangu. Tangu Kasongo aingie hajaongeza chochote pale Thwake, na hiyo ni damu itasaidia hadi watu wa Kitui, Makueni hadi Konza, kaunti zote tatu za Ukambani. Sasa nataka tuambie Bwana Kasongo, si ameshindwa na kazi? Kama ameshindwa aende asiende? Na ndio sababu Kenya nzima kutoka hapa Masinga hadi kule Musingu huko kwetu Western wameamua Ruto ni one. Hapo wameamuaje? Masinga hoye! Harambee! Hapa ni one term. Kuwa one term lazima tuwe na kadi ya kura. Mko kadi? Wangapi wako kadi hapa? Mko? Ay, ay, ay. Hilo ndio jambo limetuleta hapa na Kenya nzima iko hapa. Mumeona kutoka Kisii hadi Kitale. Mlimani mkubwa wa mlima ako hapa Riggy G. Tuko na vijana kina Jicho Pevu kule Pwani. Kenya nzima iko na huyu Kalonzo Musyoka. Tumekuja hapa kuwauliza watu wa Masaku, watu wa Masinga, muko na Kalonzo Musyoka? Kama uko hapa na uko na Kalonzo Musyoka na unasimama na yeye kama gavana Wavinya Ndeti na timu yote maseneta wetu, hebu nione mikono, kura ya Kalonzo. Ay, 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 ay. Sasa sisi tunajua already huyu jamaa hesabu yake haingii. William Ruto knows he's going home on 10th of August 2027. Sasa kuna mambo matatu anajaribu kufanya. Ya kwanza, mlisikia Oscar Sudi akisema ati kura zake zisipotosha watafanya nini? Wataongeza. Ati kura zetu zikishinda za Kasongo, ati watamuongezea hadi zitoshe. Na wanataka watumie IEBC. Tukiwa Masinga leo, tunataka tuambie Chairman Ethekon ya kwamba usiwe chombo na commission yako to subvert the will of the people of the Republic of Kenya. Hawa wakiamua Ruto ni one term, lazima awe one. Usitumike kuweza kubadili huu uamuzi wa watu wa Kenya. JB amesema hapa kijana ameenda kuregister anapata ashasajiliwa na yeye hajawahi sajiliwa. Kuna kijana mwingine amekuwa Nairobi, anaenda kuangalia kura yake iko Nairobi, anapata there's double registration. Kijana anaitwa Alisora ameandikishwa Nairobi, tena ameandikishwa mpiga kura Marsabit. Hiyo ni wizi, sio wizi? So we want to tell Bwana Ethekon, sisi tulikuwa na wewe, we demanded two things. Usafishe hiyo secretariat yako, utoe kina Marjan na wakora wote. La pili, tulisema lazima utoe ile teknolojia ya Smartmatic kutumia kuiba kura ya Wakenya. So in the next 2 weeks, sisi we are demanding for a meeting commission ya IEBC. Tunataka tuwe na ile conference, multisectoral conference ya washikadau wote katika mambo ya uchaguzi, mambo ya teknolojia, mambo ya yale tumeona katika usajili makosa, tuweke mezani hadharani, tutatue ili nchi yetu isiwe katika shida. Kenya cannot afford another bungled election, Bwana Ethekon. Na ndio sababu tuko hapa siku ya leo. Ya pili, wanataka kutumia fujo, sababu wanajua timu yetu tuko wengi, tumewashinda kwa namba. Wameanza sasa kuangalia watu wa one term, kuwashambulia. Huyu jamaa Senator Osotsi Amepigwa Kisumu asubuhi tukiona. Jana tumemwona na Mheshimiwa Kalonzo. Na tumesema haitoshi IG wa polisi kushika goons wanne. We want the sponsor, the financiers of goonism. Na yeye ni PS Raymond Omolo. He is the source of this violence. Ashikwe asishikwe? Na sisi we demand resignation ya huyo PS na tukomeshe fujo. Let the will of the people of Kenya prevail. Tukisema Wiper mseme komboa Kenya. Sawa sawa? Mko tayari kukomboa Kenya? Wiper, DAP, DP, DCP, Jubilee, PLP. Mko tayari utembee pamoja tukomboe Kenya? Mko tayari? Hebu nione mikono mnaosema asante. Mungu awabariki.
Sasa nitamwalika jamaa moja, yaani yeye ni spokesperson wa jamii. Aliangalia Ruto kwa macho akamsomea. Nadhani Ruto hajalala tangu akutane na Riggy G upande wa Nyandarua. Ndugu Rigathi Gachagua.
Masinga oi! Masinga oi! Baitu mwĩ aseo? Mwĩ aseo ĩngĩ? Mwĩai nĩ mũseo? Na mavinda onthe? Mũrĩega andũ aitũ? Masinga oi! Riggy G amefika hapa leo. Hi cousin. Hi cousin. Hi Makuzo. Hi cousin. Makazi ni wapendane wasipendane, watembeleane wasitembeleane, watafute serikali pamoja wasitafute, wafukuze Kasongo pamoja wasifukuze. Mimi nimefika hapa kwa Makuzo kujulia nyinyi hali. Makuzo, mko sawa kabisa? Hata mimi niko sawa. Naleta salamu kutoka Makuzo wenu Mlimani, mumepokea? Sasa mnajua mimi ajenda yangu ni kidogo sana. Si mnajua chama ya Riggy G inaitwaje? Kazi yake? Kazi yake? Si nisikize ground nimalize kazi. Masinga. Masinga. Hapa mnasemaje? Ati mnasemaje Masinga? Ati Masinga mnasemaje? Harambee! Wewe Ruto wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kaongo. Wewe Zakayo. Wewe mwizi. Wewe King'ei. Wewe muuaji. Wewe mtu ya Singapore. Wewe mtu ya kutenga. Adui ya Mkamba. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Bas, sisi tumefika hapa Masaku kutangaza safari ya kupeleka Kasongo nyumbani imeanza hapa Ukambani. Wakamba mko tayari? Huyu jamaa aende kabisa? Mumeamua? Riggy G ako kadi, je wewe? Riggy G ako kadi, je wewe? Mumejipanga? Gen Z mpo? Gen Z mpo? Gen Z mko kadi? Nyinyi Gen Z ndio dawa ya Kasongo. Akisikia Gen Z anatetemeka. Si ndio? Sasa pale mlimani nimemkalia ngumu. Analia kama panya imeshikwa na mtego. Si ndio? Juzi amekuja hapo mlimani, amekuta mwenye boma. Si ndio? Kuna boma haina mzee? Si hapa Ukambani iko mzee wa boma? Mzee ya boma ni nani? Mzee ya hii boma ni nani? Si lazima apewe heshima? Sasa pale kwetu Kasongo hawezi ongea na mtu bila kulipa. Sisi ni wafanyabiashara. Kasongo tulimalizana na yeye ikabaki biashara. Tukasema ukitaka kuongea na sisi uchote. Na pale tumeharibika.
Hatuchukua pesa kidogo. Kasongo kwenda mkutano yake ni 3,000. Kupiga makofi 2,000. Kumuonesha meno kucheka 2,000. Sasa amekuja mazishi. Hawezi enda mazishi bila kulipa watu. Ametoa milioni 15. Amepatia wabunge, leteni watu wanishangilie na wapigie Riggy G kelele. So mimi nanyamaza tu. Nikaambiwa na watu yangu, ai, Kasongo analipa watu kuja ati wakupigie kelele. Nikauliza, hii watu wanakuja ni watu ya wapi? Nikaambiwa wanatoka Kinangop. Oh, wapi ingine? Pahali inaitwa Ndaragwa. Na wapi ingine? Pahali inaitwa Kipipiri. Ah, nikaambia watu yangu then hakuna shida. Kama ni hao wanakuja, wacha tukutane na Kasongo kwa kiwa. Hey, saa ile nimeitwa. Ile watu ya Kasongo yote wamesimama nasema mtoto wetu, mtoto wetu, mtoto wetu. Kasongo wako pale ameanza kuitisha maji. Chupa 10 na ngapi? Eh? Amekunywa chupa 10 na ngapi? Nimemwangalia kwa macho. Nimemwambia wewe Kasongo, wewe Kasongo, wewe. Wewe ni mtu ya uongo. Umedanganya sisi siku ya kutosha. Na tumemalizana na wewe. Akaitisha maji. Akameza. Nikamwambia wacha kukunywa maji. Wacha nikwambie maana sisi tutakupeleka nyumbani. Nikamwambia wewe unaenda kuita sisi wa kabila. Tukikuchagua wewe huku unaitwa Kamau ama Karanja, wewe ulikuwa unaitwa Kipchirchir. Mbona unatukana jamii? Usijaribu tena kutukana jamii. Anaangalia ile mtu anaitwa Kindiki, ameangalia chini. Anaangalia mwingine, ameangalia chini. Wale watu yake wote wasaliti, wananchi wakasema hataongea. Sasa mimi nikaona hii Kasongo ameumia. Si alikuwa mtu yangu ya zamani? Unajua mimi pia ni Mkristo. Nikaonea hii mtu huruma. Sasa nikaambia Wakikuyu, tafadhali msipigie hii mtu kelele. Wacha aongee, alafu akimaliza akwe. Sasa hii mtu akifika pale na nimemuombea ruhusa, anaanza kiburi. Mimi sitaki ruhusa ya mtu yote kuongea na watu. Watu wanaanza kutoka moja moja, moja moja, moja moja. Kasongo hangaishwe asihangaishwe? Sasa nimesikia tumemwakia pale ati atahamia hapa Ukambani. Ati atahamia hapa. Muko na nafasi na yeye? Sasa huyu mtu si ameharibu kila kitu? SHA inafanya kazi. Sasa walimu walikuwa kwa insurance inaitwa Minet. Wametolewa, wamepelekwa SHA. Kulikuwa kwa Minet ile inaitwa last expenses. Mwalimu akiaga dunia iko ile pesa ya mwisho. Jeneza, iko ile gari ya kumbeba, iko pesa pale. Sasa hiyo imetolewa. Sasa hao wenye union ya KNUT na KUPPET wamehongwa na Kasongo, wametoa walimu kwa Minet, wamepeleka kwa SHA. Sasa nyinyi walimu msipokuza hawa union leaders, mtapata shida kwa hii SHA. Polisi wanalia kwangu, Riggy G tusaidie. Walikuwa insurance inaitwa APA, wanasaidika. Wametolewa, wamepelekwa SHA, wamepata shida. Kwa hivyo hii shida iko na kila mtu. Harambee. Nikimalizia vile Dr. Matiang'i amesema, Kasongo ameleta mambo ya goonism in Kenya, ya kuumiza watu. Wameumiza Osotsi kwa sababu Kasongo anataka kufukuza Waluhya kwa ODM. Amepigwa na wakora. Na mwenye kupanga ni Raymond Omollo, PS wa Internal Security. Na vile Dr. Matiang'i amesema, kulikuwa na mtu mwingine anaitwa Hezekiah Oyugi. Alikuwa na nguvu, alikuwa anaitwa Kalam Maduong. Mimi nilikuwa DO, akikupigia simu na huko kilomita 600 unasimama na kupiga saluti kwa simu. Akatumiwa vibaya na Kasongo, akapigiwa, mwishowe akafungiwa pale kwa GSU, akapigwa sindano, kichwa ikaharibika, akakufa. Hata assistant chief hakuenda mazishi yake. Wewe Raymond Omollo, huyu Kasongo ni kama Moi. Vile alitumia Hezekiah Oyugi, akamaliza Ouko, alafu akamugeuka akamuua. Huyu Kasongo atageuka wewe. Na mimi niambie hii watu ya ODM wanajiita broad based akina Kaluma. Nyinyi hamjui Kasongo? Muulize mimi. Muulize mimi. Huyu mtu alikuja kwetu na Biblia. Akatudanganya, tukamchagua, akatugeuka.
Nyinyi watu ya ODM, Kasongo amepangia nyinyi. Amepatia Raymond Omolo pesa. Anaweka candidate ya UDA katika Luo Nyanza. Alafu anawapatia goons. Hakuna MP alikuwa wa Raila ako na msimamo atachaguliwa. Ruto atafukuza nyinyi yote, aweke sycophants ya UDA na atatumia huyu Raymond Omolo. Sasa nyinyi mna shida mkipiga, oh, sisi tuko broad based, tuko broad based. Mambo yenu mnapangiwa, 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 mtakuwa na ile shida mjaona. Hii maneno ya goons hatuwezi kubali. Leo asubuhi iko shamba 58 acres pale Githunguri. Ilipeanwa na hayati Mzee Jomo Kenyatta na marehemu Bio wa Koinange, ya kwamba itakuwa cultural shrine ya jamii ya Wakikuyu, pahali ya watu ya Mau Mau kwenda kuwa na makumbusho. Kasongo amechukua hiyo shamba wakiwa na mama anaitwa Wamuchomba, ati wajenge affordable housing. Leo wazee walikuwa wameenda hapo maombi ya taifa, wazee ya heshima ya jamii ya Wakikuyu, wazee ambaye sisi tunawaenzi, tunawaheshimu, wakiongea hatuongei. Kasongo ametuma wahuni wakapatia kofia ya DCP, kwendeni mpige wazee. Wamepigwa wazee na wahuni. Baadaye polisi wamekuja na tear gas, wamepiga wazee ya jamii ya Wakikuyu. Hiyo wazee wamenipigia simu, wamesema hii Kasongo, we are going to curse him because you cannot tear gas elders of a respected community. Kesho tunaenda pale Kikuyu. Kasongo amepatia Kimani Ichung'wah 30 million kwenda tafuta wahuni wapige viongozi. Wameshikana na polisi. Polisi wamefanya mkutano hapa jana, na Kasongo ameweka ma OCS, ma OCPD wote watu ya jamii yao. Wakienda mkutano wanaendesha na kilugha yao. Wanashikana na Kimani Ichung'wah kupanga wahuni wakuje wachome mali ya watu, wafujafuje maduka, alafu polisi wajifanye ati wanakuja kutatua shida kati ya wahuni na sisi. Mimi nimwambie Kasongo, hii maneno umeanza ya uhuni, it will come to consume you. You will lose control. Hii wakora unaleta Kenya. Jana amekuwa Nairobi, amekuja na wahuni City Center, wanapora watu na president ya Kenya ako hapo. Sasa hii mtu amechanganyikiwa, amepotea njia. Juzi kuliko aeleze mambo ya Kenya, anatangaza hata vifo ya ng'ombe. Si mulisikia? Ati ng'ombe imekufa ati kwa sababu ya kupe. Ni ujinga, si ujinga? Sasa rais wa Kenya, tuko na madeni, SHA haifanyi kazi, watoto hawasomi, barabara hakuna, stima hakuna. Ati president akisimama ati anatangaza ati ng'ombe ya kiongozi fulani ati ilikufa ati kwa sababu ya kupe. Sasa hapo ndio tumefika. Nikimalizia Wakamba, huyu Kalonzo mnampangia mema kabisa. Huyu kiongozi hawezi faulu bila watu askari ya kumulinda, askari waaminifu, wabunge, gavana. Sasa hapa Masinga, mbunge wenu anaitwa nani? Anaitwa nani mbunge wenu? Si hiyo ni mtu ya Kasongo? Si ni msaliti? Huyu jamaa, huyu mbunge wa Masinga ndio anakaa na Kasongo kupangia Kalonzo. Wanapangia Kalonzo vile atahangaishwa, vile ataumizwa, vile safari yake ya uongozi itakatishwa. Ni msaliti, si msaliti? Aende asiende? Aende asiende? Unajua pale kwetu sisi tumekasirika. Tunasema tunaua nyoka na mayai. Tunafukuza Kasongo na watu yake. Nyoka na nini? Sio mbunge wenu ni mayai? Si Kasongo akienda aende pamoja? Haki ya Mungu msituangushe. Msituangushe. Mnaweza rudisha hiyo msaliti? Mtatafuta mtu mwingine? Kwani hapa mmekosa viongozi? Hamwezi pata kiongozi mwaminifu kwa Kalonzo? Eh? Sasa huyu mama governor Wavinya amesimama na Kalonzo vizuri, mnapangia namna gani? Eh? Mnampangiaje? Aendelee? Wavinya aendelee asiendelee? Ainuliwe asiinuliwe? Na huyu mama Kavindu senator, mimi mwenyewe aliniokoa nikifukuzwa, niko na shukurani kwake. Mtu yote anapenda Riggy G hapa Masinga, nauliza msaidie Senator Kavindu, mtamsaidia?
Asaidiwe asisaidiwe? Harambee! Makuzo, mtakuja kunitembelea Wamunyoro? Mtakuja siku gani? Eh? Mtakuja lini? Mtakuja lini? Haya, wacha nione Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende. Utasaidia kiongozi na watu ya Wiper. Unajua kiongozi hawezi faulu bila askari wa kumshikilia. Mpatie gavana ya Wiper, senator wa MP, women rep, MCA. Lakini nyinyi saa ingine mnachanganya huyu Kalonzo. Mnampatia kura yake, ingine mnafanya mahindi, maharagwe, mnachanganya vitu haieleweki. Si ndio? Mtatengeneza mwaka ujao. Ikuwe ni six piece. Kuanzia juu mpaka wapi? Tumekubaliana? Lakini hiyo mjumbe, hiyo msaliti, hiyo mtu ni mbaya. Huyo mtu amehangaisha Kalonzo. Mtasaidia Kalonzo na kufukuza hiyo mtu? Mtamfukuza? Wangapi wanasema hiyo mjumbe akwende, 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 akwende? Asante sana.
Asanteni sana Masinga.